Ule usemi wa elimu ni ufunguo haukumaanisha kuwa elimu ya darasani pekee ambayo inaweza kufungua maarifa yako. Usemi huu unathibitishwa na kijana huyu. Gari hii imetengenezwa na Godfrey Charles Mathias, kijana ambaye hakuweza kumaliza masomo. Amekuwa akitumia mitandao ya kijamii kujielimisha na kujifunza ubunifu wa magari. Hii imemwezesha kubuni gari la michezo aliloliita XS21.
Gari yangu nimeanza kuitengeneza mwaka 2021, mwaka 2020 na kuimaliza mwaka 2021. Kabla sijaanza kutengeneza hiyo gari, mimi nimejifunza ufundi wa magari. Nimejifunza ufundi wa magari kwa muda wa miaka 2, na hii gari ilikuwa ni ndoto yangu ya kutengeneza magari. Kwa hiyo nilipojifunza ufundi wa magari kidogo nikawa nimeyajua magari zaidi, nikaona nianze na gari langu. Hii ndio gari langu la kwanza.
Godfrey hulazimika kutumia vipuri vya magari vya kawaida ili kukamilisha kazi yake, lakini hili si rahisi kutokana na ugumu wa upatikanaji wa vifaa na kumfanya kutumia muda mrefu kukamilisha kazi yake. Sasa anawezaje kumudu?
Vifaa nilikuwa natengeneza mwenyewe vifaa, ila kuna baadhi ya vifaa vingine ambavyo nilikuwa naenda kununua. Hasa katika vifaa ambavyo nilikuwa naenda kununua, kuna vifaa vingine ambavyo vilikuwa havipo kwa sababu hii haijatengenezwa special kwa ajili ya magari mengine ambayo yako hapa. Kwa hiyo kuna vifaa ambavyo nilikuwa naenda kununua, naifanyia modification ili viweze kufaa kwenye gari yangu. Tulia.
Kutokana na uhaba wa vifaa, wakati mwingine Godfrey hulazimika kwenda mbali kutafuta vifaa na wakati mwingine huvikosa vifaa hivi. Inapotokea hivi, hufanyaje?
Kama hapa spare inavyokosekana kama hivi, nitakiwa hapa kinachobidi itengenezwe, tafuta spare ambayo jinsi ya kutengeneza ambayo itaweza kufaa kwenye gari langu, kwa sababu hili ni gari ambalo spare zake haziingiliani sana magari ya kawaida. Kwa hiyo ni gari ambalo limetengenezwa kwa ajili ya vifaa ambavyo vinajifanana kidogo.
Gari hii inaweza kutembea kilomita 100 kwa saa moja na hutumia lita 1 ya mafuta ya petroli kwa kilomita 30. Mtazamaji, je, unaweza kupanda gari hii na hasa ukizingatia upatikanaji wa sasa wa mafuta?